Saimo, the sociologist. Kuna ma-aspirants walikuwa State House. Very many of them walikuwa wengi sana. Wamejaza State House. Walikuwa sijui wameitwa na chama ya UDA. Maaspirant wengi Kenya mzima wamejaza State House mzima, watu wanataka viti. Sasa mimi nawauliza maaspirant, wewe unataka kiti labda hapa Kaptembwa ward, unataka kiti ya Menengai ward, unaenda State House. How will that State House help you? Itakusaidia aje? Wananchi wako kwa ground, wenye wapiga kura wako kwa ground, na wewe kama aspirant unajipendekeza, unajipeleka State House eti kwa sababu unataka kuonekana na president ndio maybe akupee through pass. My friend, hiyo through pass haitakusaidia kwa sababu gani? Wananchi utawapata hapa kwa ground. Unataka MCA, unataka useneta, unataka women rep, unajipeleka State House eti waone ndio mkue mpewe through pass na UDA. My friend, you are cheating yourself. Hakuna venye State House itakuelevate. Wewe lazima ukuwe kwa ground, wananchi wajue unafanya kazi, lakini if you are not working, haujaionekana kwa ground na unataka MCA, unataka useneta, unataka ubunge, unataka ugavana, lakini wakati wa siasa venye umefika, unaonekana mmejaza State House, mmevaa jezi za UDA za yellow, unataka sasa sisi wananchi eti tuwapee kura. Hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi pigia kura mtu mwenye tu ametokea from nowhere. You just come from nowhere, unaenda ati mnapewa nini ya UDA ati mkuje msimame hapo kwa ground. Mchezo kama hiyo hatutakubali.